Kambini Nyamilama tumefika tangu mwanzo wa juma, tunaendelea hadi mwisho wa juma hili. Bila shaka una hamu ya kuweza kufahamu yale ambayo yanafanyika hapa Nyamilama, nami niko kwa ajili ya kukujuza haya. Ndiyo, kama unavyoweza kuona kwenye picha, nikupe jiografia ya Nyamilama vile ilivyo kwa picha iliyopigwa kwa juu. Vijana wa siku hizi wanasema kwamba wamepiga picha kwa kutumia drone. Bila shaka unaweza kuona vile ambavyo mpango mji wa hapa kambini ulivyopangika. Mahema yamepangika kwa usafi, unadhifu, lakini pia kwa mpangilio ambao unatakiwa, si ndio? Sasa lakini hapa hatupo ili tuweze kusogeza siku, la hasha. Hapa kuna mafunzo mbalimbali yanatolewa kwa ajili ya vijana. Lengo hasa ni kuwaweka imara kijamii, kiafya, lakini pia kiroho. Ndio, hata hivyo nataka nikupitishe katika mafunzo ambayo yamefanyika hapa na yanaendelea kufanyika. Uwe tu makini kuweza kutazama kile kinachofanyika hapa, na baadaye tutaweza kufahamu kutoka kwa viongozi mbalimbali. Kama unavyoweza kuona hapo, ndivyo ambavyo mafunzo haya yanaanza. Wanaanza kwa kutembea kwenye magunia,
Vua, vua, vua gunia, pokea gunia, pokea gunia mwalimu. Haya, pita hapo chini bila kugusa. Namna hii.
Unapita chini bila kugusa.
Tanguliza miguu. Tanguliza miguu. Nenda, nenda.
Wape ya pili, wape ya pili.
Weka ngazi ya pili. Haya, nenda, nenda. Njoo vae kiatu.
lakini zaidi sana ni kupitishe, nikae kimya uweze kuona kile ambacho kinaendelea hapa katika kambi la Nyamilama 2026 mwezi Juni, chini ya uongozi wa jimbo la South Nyanza Conference, idara ya vijana.
Haya, washangilie.
Panda hapo, shukia huko.
Niko. Niko.
Wewe wa pili, shusha tumbo, shusha tumbo wewe wa pili.
Wewe nani mkombe? Wewe shuka kule.
Lala wewe. Haya, nenda kwenye tairi pale.
Siri ya mafanikio ni kuondoa hofu, lakini pia kukaza, usimwangalie mwenzako vile anavyoenda kwamba wewe unakata tamaa, ila wewe dili na yale maelekezo ambayo unaambiwa na mwalimu. Ndio siri ya mafanikio, ni maelekezo, lakini pia kujiamini na kujiamini kwamba unaweza.
2, 1, twende.
Kwa majina naitwa Grace Faustine, natokea kanda ya Mwanza Mashariki. Kwa majina naitwa Grace Faustine, ni Pathfinder mwenye miaka 13, natokea kanda ya Mwanza Mashariki. Niko kanisa la Mwashosha. Mimi ninachofurahia katika hili kwamba naweza kufanya mambo mengi ambayo tuna wenyewe, kwa sababu yanatusaidia na tuimarisha katika jamii na katika maisha yetu yanayokuja.
Nilipata fursa pia kuzungumza na wale ambao wameshiriki katika mafunzo haya. Tutaweza kuwasikia, na cha ajabu ni kwamba mafunzo haya yalihusisha watu wa rika mbalimbali, vijana wadogo, wakati, lakini pia hata wale ambao umri umesogea. Karibu tukaweze kuona.
Mimi naitwa Margaret Sengelema, la nyumbani Nungo, la kanisani katika uinjilisti ni Rafiki wa Yesu. Nimependezwa sana na kutano hili la vijana mwaka huu. Wote watakaonisikiliza na kuniona ya kwamba inahitajika kujiunga na idara hii ya vijana wakubwa na wadogo, ambasada na wadogo wavumbuzi na Pathfinder. Tunapojiunga hivi tunajua jinsi wanavyotaka tuwafanyie nini sisi wazazi, na ndio maana niko hapa.
Changamoto za hapa na pale, ni kwa namna gani unavyoweza kusimama kukabiliana nayo. Watu wengi wamekuwa wakiona idara ya vijana katika makanisa wakiona kama ni idara tu ya kawaida, kumbe ni idara ambayo inajenga vijana na kuwaweka kwenye msingi ulio bora.
Mimi naitwa Mzee Daniel Yohana Maduhu Ng'olo, natoka kanisa la Lundwe katika mtaa ule wa Kishiri. Natoa wito kwa kanisa. Kanisa limefanya vizuri sana kuendeleza idara hii ya vijana, lakini nitoe wito hasa kwa vijana. Vijana mnatakiwa muwe mstari wa mbele. Chama hiki ni kizuri, kinajenga afya, kinaleta mahusiano mazuri, lakini kinamwandaa kijana kwa maisha yale yanayokuja.
Wenyeji katika mafunzo haya ni viongozi walioandaliwa. Hapa watatuambia yale ambayo yanafanyika hapa. Ndio, wengine huita komando kozi, lakini wanasema sio, na hawana nia hiyo kabisa. Wao wanaofundisha vijana kuwa na utimamu, lakini pia kuwa wakakamavu wakati wote ili kuweza kujimudu. Utaweza kukumbuka dunia sasa hivi inalalamika kwamba kuna vijana ambao wamezaliwa legelege, hawawezi kufanya kazi, hawana mazoezi, hawako imara. Hapa kanisa la Waadventista wa Sabato limeshtuka na kuweza kutoa mafunzo kwa vijana hawa ili waweze kujitegemea, kuwa imara.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elifas Chisumo. Mimi ni mwalimu katika eneo hili la vikwazo. Makusudio ya hapa katika mazoezi ambayo mtayaona hapa ni kupima utimamu tu, sio komando kozi kama inavyojulikana. Kwa eneo la kwanza tunaanza na hili hapa. Tunapima mtoto anavyoweza kujibalance mwenyewe katika mwendo wa kupita chini bila kugusa, yani kujibeba kwa mwili wake.
Bila shaka umeweza kusikia hayo. Hivi ndivyo ambavyo nahitimisha hapa. Nilitamani tu kwamba uweze kufahamu haya machache ambayo yamefanyika hapa katika kambi hili la vijana hapa Nyamilama Kwimba. Ndio, kwa takriban watu 2300 zaidi wako hapa kuhakikisha kwamba kambi linafana na kujifunza mambo mengi. Mimi ni Hussein Karia. Endelea kufuatana nasi tukiwa hapa Nyamilama. Karibu.